Karibu kwa mara nyingine mwanafamilia, tukiwa ni katika sehemu ya pili ya riwaya yetu hii ambayo inakwenda kwa jina la Katanga, Mji wa Kifo, riwaya ambayo imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0758573660. Simulizi Club unatupata kupitia nambari ya WhatsApp ya 0743217523 na Simulizi Club tunapatikana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo, na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Moja kwa moja tunaianza sehemu ya pili ya riwaya hii inaitwa Katanga, Mji wa Kifo. Mbele yao kulikuwa na wapiganaji wengine ambao walikuwa wameenda sehemu nyingine na mwalimu mwingine. Wapiganaji hao walikuwa wamezingira kambi huku silaha zikiwa imara mikononi mwao na ukimya ukiwa ni sehemu ya maeneo yao. Mwalimu aliyeingia na kundi la pili alitembea kwa kasi kuelekea getini huku bastola yake ikiwa tayari kwa lolote. Wapiganaji waliokuwa wamemwekea ulinzi walisambaa haraka kushika nafasi zao huku wakiwa makini kutazama kinachoendelea. Kuna kitu gani kinaendelea? Mwalimu alimuuliza jamaa mmoja aliyekuwa amevaa sare za jeshi kama yeye. Kama nilivyokudokeza, kambi imevamiwa na kupekuliwa sehemu muhimu zote, jamaa alijibu huku akielekeza kidole upande ambao kulikuwa na ofisi za kambi walizotumia wao wawili kwa kushirikiana na kiongozi wa wapiganaji pale kambini. Kuna uharibifu wowote umejitokeza? Mwalimu aliuliza. Hauwezi kukosekana, jamaa alijibu huku akigeuka na kuanza kupiga hatua kuelekea kule alikokuwa akielezea na kuelekezea vidole vyake. Zedi, jamaa alimuita mwalimu wa kiongozi wa wapiganaji wote waliokuwa kwenye ile kambi, huku yeye akiwa ni msaidizi wake kimajukumu. Yes, Zedi aliitika huku akipunguza hatua za miguu yake. Kuna jambo nahisi haliko sawa. Waliovamia kambi hii wamefanikiwa kuvunja ghala la silaha za akiba na wamechukua silaha zote, jamaa alisema kinyonge huku akimpita Zedi Wimba aliyekuwa amesimama mithili ya mtu aliyepigwa sindano ya ganzi. Basi hii itakuwa ni hatari kubwa sana, tunaweza kuvamiwa na tusio na uwezo wa kujitetea, Zedi alijibu huku akianza kumfuata mwenzake aliyekuwa akizidi kupiga hatua kuelekea kwenye ofisi zilizokuwa umbali mfupi kutoka walipokuwa. Walitembea kimya kimya huku umakini ukiwa sehemu ya mwendo wao. Macho yao yalizunguka kila kona kuhakikisha hakuna hujuma yoyote kutoka sehemu yoyote. Mlango wa ofisi ulikuwa umevunjwa. Waliingia ndani na kukutana na uharibifu mkubwa wa mali za ofisi. Viti vilivunjwa, meza ziliondolewa kwenye mpangilio, makabati yaliyokuwa na nyaraka muhimu yalivunjwa. Honda, Zedi aliita huku akiinama na kuokota kipande kidogo cha karatasi kilichokuwa kimeandikwa jiandae. Honda aligeuka na kumtizama Zedi Wimba aliyekuwa ameshika karatasi mkononi mwake. Ni nini hicho? Honda aliuliza huku akiacha kile alichokuwa kikifanya. Hili ni tatizo, Zedi alisema huku akimkabidhi kile kipande cha karatasi. Alikipokea na kukisoma, kisha akainua macho yake na kumtazama Zedi Wimba aliyekuwa anaendelea kuangaza ndani ya ofisi ile. Hii ina maana gani? Hatimaye aliuliza. Mwenye wapiganaji amerejea, Zedi alijibu huku akimtizama usoni. Unamaanisha Ponyo Matata? Honda alishangaa. Huyo huyo jamaa anahitaji watu wake na huo ni ujumbe wa kuandaa, Zedi alijibu. Lakini yupo gerezani. Ujumbe huu umetumwa huku na nani? Honda aliuliza. Hayupo gerezani, ni zaidi ya mwezi mzima sasa, Zedi alijibu. Hayupo gerezani? Honda aliuliza kwa mshangao. Tena sio peke yake, msaidizi wake Badru Makwezi naye anadunda tu mtaani, Zedi alisema huku akianza kutoka nje ya ofisi na kumwacha Honda akitafakari taarifa ile mpya kwake. Zedi alipofika nje alipiga mluzi mara mbili, ikiwa ni ishara ya kuwataarifu wapiganaji wote kuwa kila kitu kilikuwa sawa na waliruhusiwa kuingia ndani ya kambi kwa taratibu nyingine za kiusalama. Ishara yake ilipokelewa haraka. Kila mpiganaji alishusha silaha yake na kutoka alipokuwa amejibanza. Kuna vijana walikuwa na linda hapa, wapo wapi? Zedi aliuliza, na baada ya kurejea ndani ya ofisi, kambi ilikuwa kimya sana.
Hakuna tuliyemkuta hapa na sina uhakika kama watakuwa salama, Honda alijibu, kisha akataka kuuliza swali lakini dhamira yake haikufanikiwa. Mlio wa filimbi ulisikika magharibi mwa kambi hiyo. Kila mmoja alidaka bastola yake kwa namna aijuayo na haraka walitoka nje ya ofisi. Wapiganaji nao walikimbia huku silaha zikiwa mkononi. Dakika 3 baadaye wapiganaji walikuwa wamezingira eneo ambalo lilisikika sauti ya filimbi, huku mwenzao mmoja akiwa amepiga goti chini akiwa anashuhudia miili ya wapiganaji wanne ikiwa imetenganishwa na kichwa. Ilikuwa ni picha ya kutisha na kusikitisha. Simanzi na uoga vilionekana kwenye nyuso za wapiganaji waliokuwa wameamua kujisalimisha na kukubali kupokea mafunzo ya utimamu wa akili kutoka kwa makamanda wawili waliotokea nchini Tanzania chini ya mwamvuli wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Oh my God! Zedi na Honda walijikuta wakisema kwa pamoja bila kutarajia. Sura zao zilijaa huzuni kwa kile walichokiona wakati huo. Why? Zedi alijiuliza bila kupata jibu. Ilikuwa ni zaidi ya unyama. Kumchinja mtu kama kuku kwake ilikuwa ni ukatili uliopitiliza, na hakuwahi kudhani kama bado wapo binadamu wanaoweza kufanya unyama kama ule. Hii inavuka mipaka, Honda aliwaza huku akigeuka na kuangaza katikati ya kundi kubwa la wapiganaji ambao walikuwa wamepigwa na butwaa na wasielewe kilichokuwa kikiendelea. Kuna yeyote aliyemwona Kazenze hapa? Honda aliuliza. Wapiganaji waligeukiana na kutazamana na jibu lilikuwa ni hapana. Kuna wenzetu walikuwa wanalinda hapa kambini, hawaonekani. Wanne wameuawa hao. Tujaribu kuwatafuta kwenye robo tatu ya eneo la kambi yetu. Honda aliwapa maelekezo huku akiwagawa makundi manne. Kila mtu amlinde mwenzake. Hakikisheni mnaomba msaada endapo kutakuwa na jambo lenye kutia shaka. Aliwapa tahadhari. Credo, Zedi alimuita dereva aliyekuwa akipiga naye soga wakati walipokuwa kwenye moja ya vijiji ndani ya Katanga. Dereva huyo aliyeitwa alijitokeza haraka huku uso wake ukionekana kusawajika. Alionekana kuumizwa na kile kilichotokea. Nifuate, Zedi alisema huku akipiga hatua kuelekea kambini. Nyuma yake Credo alifuata bila kuuliza. Kuna huu ujumbe tuliokuta ofisini. Ni aina hii ya ujumbe tuliokuwa tunauzungumzia kule? Zedi alimuuliza huku akimpatia ule aliokuta ofisini. Ni aina hii ya ujumbe ndio. Hakika huu ni mwandiko wa Ponyo, Credo alijibu huku akirejesha karatasi kwa Zedi. Unahisi ni bahati mbaya mimi kukuta ofisini? Zedi aliuliza. Sina hakika kama itakuwa bahati mbaya, Credo alijibu. Kwa nini unahisi isiyo bahati mbaya? Kwa sababu umeonekana sehemu ambayo haikuwa na mfungamano na mtoa taarifa. Unamaanisha wahusika wa ile ofisi hatuhitajiki kwa mtoa ujumbe? Hakika ndio hivyo. Sasa alimaanisha nini? Japo sina hakika sana, lakini alitaka mjue kuna mtu anahitaji vijana wake. Kwa hiyo unamaanisha anahitaji tuache mrejee msituni, sio? Inawezekana kuwa sivyo, lakini moja kati ya hatua za kuandaa kiakili na kuwatisha. Okay. Kwa hiyo wewe unashauri nini? Ni ngumu kumzuia, na kwa kuwa asilimia kubwa ya vijana tulioko hapa tunamfahamu vyema, tukikataa kurejea anaweza kutusaka na kutuua. Okay. Lakini ni nani aliyempa taarifa ya uwepo wenu hapa kwenye kambi? Yule ni mtu mwenye taarifa nyingi sana kama ambavyo nimekwambia. Sioni ajabu ya yeye kujua kuhusu kambi hii. Credo aliongea na kunyamaza kisha akaendelea. Na hapa tulipo ilikuwa ni eneo lake la kimkakati kwa muda mrefu sana. Anadai kuna mali nyingi eneo hili tuliloweka kambi, na kama si kukamatwa kwake sasa hivi tungekuwa tumejenga ngome kubwa hapa au karibu na hapa. Yeye alijuaje hapa kuna mali? Hayuko peke yake, ana watu ambao hatujawahi kuwajua. Hao ndio wanampa taarifa kuhusu sehemu zenye mali. Hao ndio wanampa taarifa kuhusu sehemu zenye mali. Huleta silaha na wakati mwingine hutuletea vyakula. Kiufupi yule jamaa ana mkono mrefu sana. Zedi alikaa kimya kuruhusu ubongo wake ufikirie kuhusu taarifa nzito alizokuwa akipata kutoka kwa Credo, mtu aliyewahi kuwa karibu na gaidi Ponyo Matata Mnyolo. Wakati Zedi akichimba taarifa kwa Credo, Honda yeye alikuwa anaingia kwenye chumba cha mawasiliano. Alihitaji kuwasiliana na makao makuu ya operesheni ile ya kuwakusanya waasi na kufundisha uzalendo wa kweli, lakini ni bora asingehangaika kutafuta mawasiliano. Yaliyofuata baada ya yeye kuingia kwenye chumba kile yalimfanya ajute kuijua Kongo. Honda akiwa peke yake kwenye chumba cha mawasiliano Aligundua kuna mtambo mdogo wa kuunganisha mawasiliano ulikuwa umeondolewa. Mtambo ulioondolewa ulikuwa ni kiunganishi muhimu kwenye mitambo ya mawasiliano, na kuondolewa kwake kulimaanisha kusingeliwezekana kufanyika mawasiliano ya masafa marefu. Jambo hilo lilimtia ganzi kwa sekunde kadhaa. Akili yake ilizunguka kuona ni namna gani angeliweza kuwasiliana na ofisi kuu iliyokuwa ikisimamia zoezi lile. Wazo lake la kwanza lilikuwa ni kutumia kompyuta kufanya mawasiliano, lakini aligundua isingeliwezekana kwa sababu mtandao ulikuwa ni changamoto kubwa kwenye kile kijiji walichokuwepo, kijiji pweke cha Kilwa kilichoko kusini mwa mji wa Katanga. Kompyuta zilizokuwepo zisingeliweza kuwasiliana kwa njia yoyote ile. Mawasiliano pekee ilikuwa ni kutumia simu za upepo, lakini mtambo wa kuruhusu mawasiliano masafa marefu ulikuwa umeondolewa, na waliondoa walitoweka nao, na waliouondoa walitoweka nao. Wanapanga kitu gani hawa jamaa? Honda alijiuliza huku akijaribu kuchokonoa mitambo iliyoko ambayo ilikuwa imesalia. Alijaribu kubahatisha kuona kama angaliweza kuunganishwa. Kila alipojaribu kuunganisha ilishindikana. Mtambo uliishia kutoa sauti ya kukwaruza. Alihangaika kutafuta mawasiliano kwa zaidi ya dakika 15 bila mafanikio. Alishusha pumzi na kukata tamaa huku akiweka mikono kiunoni mwake. Akili ilizunguka bila kupata majibu ya haraka. Mawasiliano yanahitajika haraka sana kabla ya mambo hayajaharibika zaidi, alijisemea huku akichukua mtambo wa redio ambayo ni ya vita na kuuvaa mgongoni. Alitoka nje kwa lengo la kwenda kwenye moja ya vilima vilivyokuwa karibu na kambi ili kutega mawasiliano. Unaenda wapi? Zedi alimuuliza baada ya kuona akiwa ana begi mgongoni. Naelekea kwenye ule mlima kutega mawasiliano, Honda alijibu huku akinyosha kidole kuelekea ulipokuwa mlima. Ina maana mawasiliano yamevurugwa? Zedi aliuliza kwa unyonge na kukata tamaa. Bora kuvuruga kungerekebishika, lakini wao wamenyofua na injini za hizi simu na kuondoka nazo, Honda alijibu. Ili ni tatizo, Zedi alisema. Hawa jamaa wanajua wanachokifanya, wameamua kutovuruga kiakili kisha watimize wanachohitaji, Honda alisema kwa wasiwasi. Upo sahihi, na kuanzia sasa itatulazimu kuwa pamoja kila wakati. Lengo lao kubwa ni sisi, Zedi alimwambia mwenzake. Una maana gani? Kwa uchunguzi mdogo niliofanya nimegundua hawa jamaa wanajua kinachoendelea. Ponyo amewasiliana na idadi kubwa ya wapiganaji wake, lakini hawezi kufanya kitu kwa kuhisi tunaweza kuwa na hatari kwa mpango wao. Umewaza mbali sana. Hawa jamaa kiukweli wanatulenga sisi, lakini hawataki kukurupuka. Honda alinyamaza kidogo kisha akauliza, Kazenze yuko wapi? Mimi nilidhani alifuatana na kundi lako, Zedi alijibu. Sikuambatana naye. Do, sasa atakuwa ameenda wapi? Ni swali lisilokuwa na jibu kwa wakati huu. Aise, basi inabidi ubaki na vijana hapa kambini. Ngoja niwahi kuhangaika na mawasiliano kabla ya jua halijazama, Honda alimwambia Zedi huku akianza kupiga hatua kuifuata njia ya kumtoa ndani ya kambi. Nadhani tuambatane wote, ni hatari kuachiana nafasi kuanzia sasa, Zedi alishauri. Hapana, inabidi tugawane kwa sasa, kwa sababu kama walengwa ni sisi, basi angalau kwa wakati huu tusiwape nafasi ya kushambuliwa kwa wakati mmoja. Inabidi mmoja angalau abaki endapo mmoja ataingia kwenye anga za hawa wahuni, Honda alipinga hoja mwenzake. Sawa, nenda nami nitabaki na hawa wapiganaji, lakini Zedi alisita kidogo kisha akasema, umechukua daga? Hapana, Honda alijibu huku akijikagua nguo zake. Usifanye kosa lingine kama hilo, Zedi alimwambia huku akimrushia kisu kikali ambacho hukiita daga. Kwa umahiri mkubwa Honda alidaka na kukiweka kwenye ala yake aliyokuwa ameibana na mkanda wa vazi la kijeshi aliyokuwa amevaa, kisha akaanza kupiga hatua kuifuata njia ya kuelekea mlimani. Safari ya kutafuta mawasiliano yaliyozua kizaazaa kikubwa na kugeuka kuwa mtafutano. Zedi alisimama akimtazama swahiba na mfanyakazi mwenzake namna alivyokuwa akipotelea katika msitu mdogo uliokuwa pembezoni mwa kambi. Hisia fulani zilimpitia kichwani, lakini alishindwa kujua zilimaanisha nini na kwa nini alijihisi hivyo baada ya kumwona mwenzake akipotelea katikati ya msitu. Siku imeharibika bila kutarajia, aliwaza huku akiibana filimbi kwa papi za mdomo wake, kisha akasukuma pumzi zake na kuijaza. Filimbi ikapumua mlio mkali.
uliowafikia watu wote waliotakiwa kutii sauti ile. Dakika chache baadaye, kundi la watu zaidi ya 70 walikuwa wamejipanga kwenye gwaride kusubiri kusikia walichoitiwa. Zedi Wimba alianza kuzungusha macho yake kwa lile kundi lililotii mwito wake. Nyuso zao aliona hazikuwa na furaha. Huzuni na hasira ilikuwa imetawala taswira zao. Waliumia kuuawa kwa wenzao na walihuzunishwa kwa wengine kadha kutokuonekana walipo, licha ya kutumia nusu saa nzima kuwatafuta. Kambi imevamiwa na mvamizi hatujafanikiwa kumwona. Zedi alianza kuongea kwa sauti iliyojaa unyonge mkubwa. Huu nyama tulishausahau kwa muda mrefu na hatukutarajia wakati huu ambao tulikuwa tunaelekea kwenye hitimisho la mafunzo yetu. Kikubwa na waomba muwe na subra wakati ambao tukijitahidi kuwasiliana na mamlaka husika ili tupate suluhisho. Kuanzia sasa inabidi kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, na kwa kuwa tuna miili ya wenzetu waliopoteza uhai, inatulazimu kuhifadhi wakati tukisubiri maelekezo kutoka mamlaka za juu, na kwa sababu hiyo naombeni tuchague vitu viwili kwa ajili ya usalama wetu. Zedi alinyamaza kidogo na kisha akamalizia alichokikusudia. Tukeshe tukilinda kambi yetu au tulale huko vichwa na akili zetu zikiwa tayari kwa lolote litakalotokea. Wanafunzi wake walikaa kimya, kila mmoja akiwa anawaza lake kwa wakati huo. Mmoja kati yao alinyoosha mkono na kuomba kuuliza kitu. Aliruhusiwa. Vipi kuhusu wale ambao hatujui walipo? Huoni kama ni sahihi kabla ya giza kukolea tukawatafute? Hata mimi natamani kuingia msituni na kuhakikisha tunafanikiwa angalau kufahamu walipo wenzetu. Lakini mazingira yananipa kigugumizi kwa sababu hatujui nguvu ya adui. Hatujui malengo yake yalikuwa ni lini kuingia hapa kambini na kufanya alichokifanya. Lakini kubwa zaidi ni vile alivyotunyoa huku akiwa ametutia maji kichwani. Namaanisha ametutetemesha nguvu zetu kwa kuvunja ghala za silaha zetu za akiba. Amechukua silaha zote, mabomu na magazini zote na kuacha ghala tupu kabisa. Pia ameharibu gari zetu za mizigo na za kusafirishia. Kifupi ametunyonya nguvu zetu zote ambazo tungeliweza kuzitumia kupambana huko msituni. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba hatuwezi kupambana bila kupata amri kutoka kwa mamlaka zilizotuweka hapa. Zedi alijibu swali aliloulizwa, lakini kulikuwa na mtu mwingine aliyenyosha mkono, alimruhusu kuongea. Sidhani kama tunahitaji kusubiri amri ambayo hatujui itatoka saa ngapi. Sisi ni wapiganaji, tena si wapiganaji tu, ni wapiganaji wa msituni ambao tunaweza kupigana kwa namna yoyote ile. Sioni kama kukosa silaha ni sababu ya sisi kulala tukiwa hatujui ndugu zetu wako wapi. Jamaa yule alimaliza maelezo yake. Wakati wote tuliokuwa hapa tulijifunza namna ya kutii mamlaka za kiserikali. Sitegemei kuona kuna mkwamo katika kutii maelekezo yangu. Tunahitaji kujipanga kukabiliana na lolote tukiwa hapa kambini kuliko kukurupuka kufuata vita tusiojua uzito wake. Vita inahitaji akili, lakini ili akili ikae sawa kimapambano ni lazima uwe na uhakika wa silaha. Sasa sijui unapotaka kuingia mbele ukiwa na risasi mbili, unategemea kwenda kufanya nini msituni? Itakuwa vipi kama huu ni mtego na kauli yako inaenda kututeketeza? Zedi alimaliza kwa kuacha swali likielekea vichwani mwa wapiganaji walikuwa wakimuunga mkono jamaa aliyekuwa akitaka waingie msituni kuwafuata wenzao. Licha ya swali hilo kuwaweka njia panda kila alipojaribu kujibu, lakini ikazuka minong'ono. Wapo walioona kuna umuhimu wa kuingia msituni kufuatilia hatima wenzao, na wapo walioona ni kujihukumu kifo kuingia njia wasiyojua urefu wake. Lakini dakika mbili baadaye haikuwa minong'ono tena, bali ilikuwa ni zogo baina ya makundi mawili ambayo yalipingana kimaamuzi. Zogo ikawa kubwa, na wakati wote Zedi alisimama akiwatizama huku bastola yake ikiwa mikononi mwake. Hakuona kama kutakuwa na usalama kwa namna ambavyo aliona zogo lilizidi kuwa kubwa. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya pili ya riwaya yetu hii inayokwenda kwa jina la Katanga, Mji wa Kifo. Tafadhali tukutane katika sehemu ya tatu tufahamu mwendelezo wa riwaya hii. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.